Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana kwenye exclusive interview. By the way, siku ya leo nimetembea huku Magomeni Mwembe Chai. Nimemfuata ndugu yangu Hamisi Bwaka aka Hamisi BSS. Hamisi, kama
Waje mzee? Kama kaa tumekuja tu Magomeni kwa watu. Asije watu wakajua tunaishi mjini.
kwa hatujahama kule tulipokuwa tunakaa.
Mimi kule kule bobu na maisha gani? Kwa hiyo watu wasije kuona kwamba jamaa sasa hivi yuko wapi? Hamna.
Kajipata.
Hatujajipata bado. Tunapambana. Tunamshukuru Mungu namna hii. Yes.
By the way, mambo yanaendaje? Mishi harakati.
Mungu anasaidia ingawaje mambo bado magumu. Unajua kwenye
Unajua kuna watu wakisikia Hamisi anasema mambo magumu bado hawaamini. Yani Hamisi na talent yote hii kweli mambo magumu vipi?
unajua watu hawaamini kwa sababu unajua mtu kama anamuona Hamisi kwenye Bongo Plus anaona sasa jamaa ndo kashakuwa tayari hela nyingi, lakini bado hatuna. Ndio maana kila siku nasema watu watusupport kwa sababu bado hatujakuwa na hela.
Okay. And by the way, nimekuona upo kimya kwenye mambo ya labda media tours. Tunajua sasa hivi una ngoma ina mwezi, sio mimi?
Sio mimi na mwezi
Ina mwezi sasa hivi. Sijakuona kwenye media tour yoyote. Hujaipromote ile kazi ambayo tunategemea labda msanii anatakiwa ni kiki kidogo nini.
kama anavyofanyaga. Unajua wakati mwingine bwana, kila nyimbo inakuwa na plani yake, na muda mwingine pia unaweza ukatoa nyimbo lakini ukasema sasa hii nyimbo ni kwa ajili ya hivyo, kwa ajili ya hivi. Kwa hiyo sio mimi, sio tu kuipromote. Unajua mimi sijafanya interview muda mrefu sana. Sijafanya interview, imekaa tu, nipo tu mambo yangu mengine.
Sure.
Yes, unajua sio kila muda tena uanze kukimbizana makamera watu wanaona huyu bwana vipi?
Na by the way nikukumbushe tu kwamba mimi ndo naanza naye sasa exclusive kabisa, kwa sababu amekaa muda mrefu sana hataki mambo ya kamera na vitu kama hivyo. So by the way, sitaki kuenda mbali sana. Kuna hichi kitu ambacho sasa hivi kina trend. Umeposti leo Hamisi. Unaelewa tayari umeposti nini?
Sasa nimepost nini jamani?
Kuna picha umeposti, ngoja nikuonyeshe kabisa, usije ukasema oh hii ilikuwa imejiposti.
Nionyeshe sije ka unajua.
Ngoja nikuonyeshe alafu ndo twende sawa. Kuna hii picha umeposti bwana.
Mimi mara nyingi huwa mvivu sana kusoma comment kwa sababu watu wanatukana sana, watu wanaongea vibaya sana. Kwa hiyo huwa sijibu sana comment au kusoma sana comment za watu. Huwa tunaangalia fulani kasema nini.
Okay. So hii picha mimi fan wako sana, nikasema ngoja mtembelee ndugu yangu Hamisi. Baada ya hii picha najua walimwengu wataongea mengi. By the way, hii ni outfit ambayo wewe upo comfortable, unaweza ukatembea nayo kitaa ni kwa sababu ya picha tu.
Mimi naweza nikatembea nao. Unajua hivi vitu amenifundisha mpenzi wangu mzungu. Kwa hiyo unajua unapokuwa na mtu wakati mwingine huwa una adapt vitu vya kigeni.
Yeah.
Kwa hiyo wenzetu wameadvance sana kwenye hivi vitu. Unajua, alafu wenzetu hawana sana ile noma. Kwa hiyo mimi pia sioni tatizo kwa sababu unajua kuna vitu katika maisha vya kuviogopa vikubwa. Unaogopa serikali yako, usivunje sheria, unajua usivunje misingi ya dini yako, usivunje misingi ya imani yako, usivunje misingi ya jamii yako husika au watu wanaokuzunguka. Lakini mimi kuna watu wanavaa ujue kaka zaidi yangu mimi.
Kabisa.
Na unajua tena nani ambaye anaweza kumpinga mzungu?
Kwa hiyo unavaa kwa mapenzi yako tu kwamba umeadapt kutoka kwa aliyekuwa mpenzi wako.
Unajua tena wazungu wenzetu wana vitu vingi vya kukufunza ukiwa nao karibu.
Sema unaonekana pia alikuwa anakutreat ile ukadata Mnyamwezi.
Kaka si kidogo, unajua sasa, unajua tena afu sasa wazungu ni watamu tofauti na
Utamu gani? Uelezee utamu.
wazungu ni watamu tofauti na hawa wenzetu wa tunaofanana na rangi kidogo sasa.
Hapo hapo kabla hujaendelea, labda kwa ambaye ameshtuka sasa, una kitu gani special ambacho wewe uliona da oya, toka nimeanza kutembea na Waswahili wenzangu na nikaja kwa mzungu, hichi kitu special sana?
Ya, wazungu watamu kaka. Yaani wazungu wana utamu wao. Yaani wazungu wana kapepo chao fulani. Mtu ambaye amewahi kudate na mzungu atakuwa ananielewa. Yaani kama kuna mdada ashakuwa na mwanaume wa kizungu anaelewa show ya mzungu, au kama kuna mkaka ashaye kutembea na mzungu basi anaelewa show ya kizungu. Kwa hiyo sasa unajua naweza nikasema fuata kwa wanielewi kwa sababu mtu aje kuleta hata na mzungu. Yaani anamwonaga tu kwenye video labda au tu akionaga tu sehemu tu anawasalimia. Hujawahi kuwa naye. Kwa hiyo
Okay. Turudi kwenye picha yetu. Hivi hii ni ile nguo ambayo mwenyewe alikuachia au ulijiongeza nayo ukawa unatafuta tafuta zinazofanana?
sasa nitapata wapi jamani? Kati sasa mimi nitapata wapi? Aliniachia yeye, mimi napata wapi? Haya, naanzaje dukani kwenda kununua? Wewe ni aibu, unaanza
Labda wewe mwenzetu umependezwa nazo ukasema
yaani ndo unaanzaje sasa umeenda pale dukani, unaanzaje kusema?
Nataka mnakiita nini?
Nini hiyo? Sijui.
Wewe binafsi yako alikuwa anakiita kinini yeye? Ni kibode, kitopu au kisweta?
Kwa mbaya sasa. Nataka kitopu watu ehe, sasa mwanaume.
Sasa unajua unamchukulia bebe.
Unajua mwisho wa siku mimi nafurahi na mwisho wa siku kwamba tushakuwa huko, mimi nishakuwa na mahusiano na mzungu, tumejifunza vitu vingi na end of the day yani maisha tu na vitu ambavyo vya kupita. Kwa hiyo watu tu waendelee kusupport muziki mzuri wa Hamisi BSS kwa sababu ndio hivyo, ndio ishakuwa.
Kwa hiyo yule ndo kaporonyoka, hataki kurudi ama alikupa ahadi atarudi?
Unajua ilitokea misunderstanding kidogo tukawa
Ulimkwaza mzungu wako.
hatuwezi. Mimi naanzaje kumkwaza mzungu kaka? Wewe kuweza?
Uliganda.
Unaweza kuyakwaza maokoto?
Alikuwa kumbe alikuwa anatoa mitonyo.
Sasa kaka, mimi naweza kumkwaza mzungu? Siwezi kumkwaza mzungu. Ile isipokuwa tu unajua yule alishawishiwa sana na watu. Unajua maneno ya watu, mara hivi mara hivi, huyo sasa huyo mfupi tu, huyo atakupa nini huyo? Mimi
Au naamini washikaji walikuwa wanakuzunguka ambao
washikaji yeye kawaida, washikaji unajua lazima watie maneno na sasa washikaji wenyewe sasa wengi hawajui Kiingereza. Kwa hiyo sasa alikuwa anaonesha, hebu hapa anasemaje? Naambia huyu sasa hapa anasema
DM.
nataka maokoto. Anasema huyu sasa nataka hivi. Kwa hiyo sasa mimi nikawa naona. Mwisho wa siku nikaona basi tena, lakini kwa sababu asharudi kwao, najua hata wao walikuwa wanamtongoza kumpata ni ngumu.
Hawezi. Kwa hiyo bwana, hii ni pea hii tu waliokuachia ama kuna nyingine zaidi ambazo si hatuzionagi labda?
Ziko nyingi sana. Ziko nyingi sana.
Kweli?
Ziko nyingi.
Aliacha begi lake.
Unajua wazungu hawapendi mizigo mizigo kusafiri, kwa hiyo alikuwa na nguo nyingi sana alizaa. Tena ningevaa nguo za ndani zipogo.
Acha. Sasa una mpango wa kuzitupa au unagawa na?
Si nitavaa mwenyewe kaka, kwa nini nigawe?
Hadi za ndani.
Sasa ndani naona nani kama hapa nimevaa utajuaje?
Kuna comment hii nataka nikusomee.
Eti cameraman. Cameraman atajuaje kama anavaa mwenyewe?
Kama
Hapa hapa nimevaa mfano utajuaje?
ni kwa mapenzi yako binafsi.
Binafsi na muenzi.
Kuna hii comment nataka kusomee. Unajua tupo kwenye mwezi by the way. Kwanza umefunga?
Mimi nimefunga shehe.
Cha ngapi?
Leo chungu cha 23 kaka.
Haya, sawa. Kuna hii comment huyu jamaa ameandika, ushaanza kuvaa nguo, ushaanza kuvaa vitopu bwana. Bwana mdogo kwanza akakuita. Da, kweli mambo yanabadilika sana. Inasikitisha sana kwani haikuwezekana kufanya kazi zako bila kuvunja heshima wala maadili yako. Wewe kama hii comment kwa mfano ndo ungekuwa mtu wa kupitia comment ungekutana na ungemjibu nini mshikaji?
Ndio maana pia sijazipitia na sijazijibu. Ndio kwanza mimi nimefurahi pia umenisomea. Unajua kwenye hii dunia bwana huwezi kupendwa na watu wote. Hata wewe mwema kiasi gani huwezi kupendwa na watu wote. Hata ifike siku kaka ukawa unagawa hela au leo ukasema Bongo Plus leo tunagawa hela. Watu wote hawatopenda kama nyinyi mnagawa hela. Kuna wengine watasema hawana wanajifanya matajiri sasa.
Yeah, kweli.
Unajua, kwa hiyo watu kila mtu ana mtazamo wake. Ndio maana hata darasani mwalimu ni mmoja, lakini wote hatuwezi kuwa namba moja. Kila mtu ana upokeaji wake wa taarifa. Kwa hiyo yeye anavyohisi, ndio maana wazungu wenzetu wakaita comment, manake ni maoni. Hayo ni maoni yake yeye.
Yanapokelewa au yanakataliwa?
Hayo ni maoni yake yeye. Kwa hiyo sasa huwezi kumkataza mtu kusema eti, kwa mfano tunaona hata wasanii wakubwa ambao wametutangulia, kaka zetu, dada zetu, wanapost picha zao wamevaa safi, lakini mtu anakuja bana anatukana. Unajiuliza, huyu anamfahamu huyu au huyu ana ugomvi na huyu au huyu ana shida gani? Kumbe hata hamna. Lakini hayo ni mtazamo wake au hayo ni maoni yake. Kwa hiyo sasa it's okay. Unajua chochote akisema au chochote akitaka kusema ni sawa kwa sababu yeye ndo ameona hivyo. Yes.
Sawa, bado naishikilia hii picha kwa sababu imeandamwa. Kama hujui kwenye peji za udaku zinasambaa kama hujaiona.
Mbona ipita?
By the way, wanasema tupo kwenye mfungo. Hamisi anatuonyesha tumbo wazi. Kuna wadada wanatembelea Instagram, unawavunjia nani zao, unajua.
Nawavunja nini?
Siku zao wamefunga.
Yaani
Wakiona hivyo wanaona wanakuwa kama wameshawishika, wameharibu siku.
wameshashika jamani na tumbo langu. Hata six pack sina, wanashashika na nini sasa jamani? Wanashashika na kipi? Mimi nadhani sijui nisemaje, lakini kila mtu ana maoni yake. Mimi narudi pale pale, kila mtu ana maoni yake na kila mtu anaongea kitu ambacho anahisi ni sahihi. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu eti asiongee, huwezi kumzuia mtu eti asifanye hivi, asifanye hivi, asifanye hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku tu maisha naendelea na hivi vitu vyote ni vitu vya kupita. Baadaye tutakaa tutasema kwamba alifanya hivi, alisema hiki, alikula hiki, alifanya kile. Yes.
Sawa, tumalize na Hizi mada sasa. Back to Hamisi.
Na umenishikilia hapo.
Ya, nimekushikilia kwa sababu nilivyoona nikasema natakiwa nimtafute Bwaka atujibie hili.
Sio kidogo.
Awatoe wasiwasi watu. Wanasema Bwaka haiwezekani inakuaje?
Sasa pia ni tu niwaongezee kwamba mimi ni mwanaume kamili, nilijali kabisa.
Ndio.
Ehe, mimi ni Muislamu na ninafunga, na niko imara. Kwa sasa watu naona kuna comment moja nilisoma kwa bwana sisome kabisa. Yaani wewe ndio ushakuwa mtu wa hii kabisa.
Zinaboa.
Jamani. Haya, ngoja wajaribu.
Jaribuni, Bwaka uko vizuri unaambiwa. So nataka tumuongelee sasa Hamisi BSS. By the way, ni moja kati ya vijana ambao wana talent. Watu wanaimba. Unajua moja kati ya kitu ambacho Mtanzania yote anaweza asibishe kwa sababu amekuona since BSS Bongo Star Search ilipokupokea ikakuchukua pale ukawa very good singer kutokea BSS.
Yes.
Na by the way, Madam Rita pia ni mtu ambaye alikuwa anakusupport sana akiamini kwamba Hamisi siku moja atafika kwenye levels ambazo alikuwa anatamani kuona ukifika. Unahisi umefikia hizo level ama kwa moyo wako binafsi unahisi umewaridhisha waliokuwa wanakuamini kwenye kipaji chako?
Kwanza unajua sio nianze kuzungumzia wapi, lakini naomba nianze kwa kusema hivi. Huwezi kumpima kobe kukimbia umweke pamoja na sungura, utakuwa unadanganya. Pia huwezi kuyapima maji kwa kuweka mti hivi kwamba hapa ndo kina, kumbe inawezekana panatitia. Lakini pia nitumie methali kusema kwamba siku zote huwezi kumpima kasuku. Kasuku anaongea, eh? Huwezi kumpima kasuku na binadamu kwenye mazungumzo kwa sababu binadamu ndo real, lakini kasuku yeye anafuatisha tu.
Na anafuatisha.
Maana yangu ni kwamba tunapokuwa kwenye mashindano ya Bongo Star Search, kwanza mimi niwashukuru, nimshukuru Madam Rita, niwashukuru Bongo Star Search wote kwa ujumla, Benchmark kwa kutusupport, lakini pia kuendelea kusupport vijana. Tunaona tu vijana wengi wametokea baada ya Hamisi, hata kabla ya Hamisi walikuwepo. Lakini sasa pale kwenye mashindano kaka, tunaimba kwa sababu ni nyimbo za watu. Ingawaje unaruhusiwa kuimba nyimbo yako, lakini sana tunaimba nyimbo za watu kwamba fulani alipita hivi na mimi napita hivi hivi, au namzidi alipita hivi mimi napita huku. Unaelewa vizuri? Nyimbo ya watu. Maana yake hapo ni kasuku sasa wewe unakalili tu unaimba. Shida ni kwamba Bongo Star Search jukumu lao sio kukuchukua wewe kukupeleka kwenye interview. Sasa jamani, Bongo Plus Hamisi ni huyu. Shida yao, yani sio shida, yani jukumu lao wao ni kunyanyua, kuonesha jamani dunia, Bongo Plus na media zingine kuna mtu anaitwa Hamisi, kuna mtu anaitwa fulani, huyo hapo muoneni.
Kuna watu. Yeah.
Ingawaje washiriki wengi wa Bongo Star Search wamekuwa wanamtupia lawama Madam Rita au wanaitupia lawama Bongo Star Search. Lakini wao jukumu lao ni kukutengeneza kufanya jamani dunia kuna huyu hapa.
Ndio.
Kwa sasa wakishakuweka pale, wewe ndio jukumu lako kufanyaje? Kujipambania, kama kutoa miziki yako, kama kufanyaje, kama kufanya biashara zako ni wewe.
Ndio.
Lakini wao washakupa nafasi. Sasa mimi kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa alipokuwa mimi sio padogo. Leo hii napata nafasi ya kuonekana kwenye Bongo Plus TV sio kitu kidogo. Au kameramani unasemaje? Kwa hiyo maana yake hii ni nafasi kubwa sana kwangu. Kuna vijana wengi mtaani wapo wanatafuta hii nafasi lakini hawajawahi kuipata. Wewe utakuwa ushuhuda, huenda wengi wanakutafuta, blaza mimi naimba, blaza mimi nafanya hiki, mimi nafanya kile, naomba nizungumzie. Kwa hiyo Bongo Star Search mimi nawashukuru kwa nafasi yao, sio ndogo, ni kubwa. Lakini pia nawashukuru watu wote ambao wamekuwa wanisupport tangu siku ya kwanza mpaka kufikia hivi leo. Lakini pia kiujumla zaidi nawapenda sana wote ambao wanaendelea kutusupport. Mimi kaka sikuwa mshindi BSS. Sasa mimi nawakumbusha watu, nawakumbusha kila siku.
Wajue.
Yaani kila siku mimi naongea, mimi kila siku naongea, naomba watu wanielewe tena. Mimi sikuwa nini? Sikuwa mshindi, mimi nilikuwa nafasi ya 6.
Mshindi. Yeah.
Yaani mimi ndo niko nusu finali pale kwenda finali, mimi niko nafasi ya 6. Yaani nikaishia pale. Lakini kaka, leo hii hata tuwachukue tu wale wangapi wale wangapi wanaingia finali? Wale watano, si ndio? Tuwachukue tu wale watano. Si sawa na Hamisi. Huenda ndio wamenizidi pesa, lakini wamenizidi labda majumba, labda wamenizidi magari, labda wamenizidi kadha wa kadha wa kadha. Lakini ukiwaleta kwenye jamii sio sawa na nani? Na huu udogo udogo wangu unavyoonekana sina nyama labda, na hivi hivi unavyoniona kwamba yule hivi yule hivi wale hivi siku hizi hivi. Mimi ukinipitisha kwenye watu 10 njiani, katika 10 hao wakosekani 4 wanaonijua au 6 wanaonijua, 4 hawanijui. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo kikubwa Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa aliponifikisha, lakini pia nawashukuru Bongo Star Search kwa kunitengeneza mimi. Huenda bila wao mimi wasingenifanyaje, msingenifahamu au mngenichelewa kunifanyaje, kunifahamu. Kwa hiyo mimi kidogo mimi ni mzungumzaji, namshukuru Mwenyezi Mungu kipaji cha kuzungumza amenipa. Lakini mwisho wa siku kila mtu apambanie kile cha kwake. Mimi namshukuru Madam Rita leo, mimi namshukuru Master J, kina Salama, kina nani wote ambao wa Bongo Star Search. Mimi nawashukuru kwa sababu ulipokuwa hapa sopa dogo kaka. Yaani leo mimi nina uwezo wa kutembea barabarani nikasema, yani nikaenda dukani kwa mtu nikopeshe unga kilo 2, akanikopesha kwa sababu mimi najulikana siwezi kufanyaje kukimbia. Hebu nikopeshe hapo kilo, wanaonikopeshaga wananiona hapa sasa hivi. Ndugu yangu hebu nikopeshe hapo mchele kilo 1, anikopesha. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Na by the way hata Madam Rita pia alitoa shout out kwako kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao mnaendelea kuitembeza logo ya BSS, kujibakiza Hamisi BSS. Hicho ni kitu ambacho yeye mwenyewe anafurahia kwamba unajivunia ulipopita.
Yes, na watu tu wajue maana mimi ya kuhamisi BSS mimi najivunia. Unajua kwanza hakuna msanii ambaye alikuwa anaitwa BSS.
Kabisa.
Hayupo, yani kila mtu aliyetoka alijiita jina lake, sio na nani, huyu fulani, huyu fulani, lakini mimi peke yangu ndo Hamisi
BSS.
BSS. Ni nembo, BSS ni alama, BSS ni kama baraka kwa vijana wa Kitanzania na wasiokuwa wa Tanzania. BSS inafufua watu. Leo kuna watu wamekuwa maarufu kupitia nini?
Yes.
BSS. Tulikuwa tuwajui, lakini leo wana maisha yao, unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Binadamu wengi huwa kaka haturidhiki. Yaani binadamu wengi pia huwa hatushukuru mpaka mtu awe mbali na sisi, aidha awe amekufa. Kwamba unaweza kusema da, fulani alikuwa muungwana. Umeona leo hii mimi nazungumza hapa leo. Sawa. Sijui kesho yangu, lakini siku kama nitawahi kutangulia mimi au atawahi kutangulia Madam Rita, ndo mema yake mengi yatazungumzwa. Hata wewe ukiwahi kutangulia au kameramani akawahi kutangulia kabla yako, ndio mema yako mengi yatazungumzwa kwamba jamaa alikuwa ehe, kwamba bila yule bwana sisi tusinge, watajitokeza na watalia watu kwamba jamaa alikuwa noma, au huyu alikuwa hivi, au Madam Rita alifanya hivi, alifanya vile.
Itaonekana.
Kitu ambacho tunapaswa kupeana maua yetu tukiwa bado tuko tukiwa hai, mtu asikie kabisa.
Hai.
Kwa hiyo mimi Madam Rita namshukuru, nampenda sana mama yangu na nampongeza, na asikate tamaa. Aendelee kusupport vijana. Sasa hivi kila anayetoka BSS baada yangu mimi anajiita BSS fulani, BSS fulani, kwa sababu Hamisi ashakuwa Hamisi.
Yeah, na unajivunia kwenye hili.
Mimi najivunia, kwani sijivunie?
Hasa hapo hapo Hamisi. As kweli tukipita hata hapa sasa hivi everybody knows you. Yani lazima kuna watu wengi wanakufahamu. Watu wangependa kufahamu. Sasa Hamisi ana hiyo opportunity. Unajua kama ulivyosema mwanzo kwamba sio kila mtu anafahamika. Kuna watu wanafahamika kwenye jamii kwa njia mbaya, unajua eh? Lakini wewe unafahamika kwa njia yani kijana fulani hivi ana kipaji yule mshikaji. Umeona, anajua. Unataka uniambie Hamisi toka umetoka BSS hakuna mtu ambaye labda mwenye nyadhifa fulani amekutafuta na kusema bwana Hamisi mkono huu hapa twenzetu? Au ni wewe mwenyewe labda una masharti magumu, maana unaweza kusema watu hawajakutafuta kumbe Hamisi anataka apewe ajenge nyumba kwanza.
Ajengewe nyumba hapo magari. Unajua mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi sijawahi kupata nafasi ya kutafutwa. Hata management ya record label hizi sijawahi kutafutwa.
Kabisa toka umetoka.
Kabisa. Hiyo ni kweli. Ndio maana mimi ukisikiza interview zangu zote nasema jamani, watu mnisaidie, watu wanisapoti, watu wa hivi. Unajua watu wakaona kuona kwenye kamera tena umevaa vaa kidogo, umevaa umeonekana, kamera hii imeonekana, kamera ile imekuona, watu wanahisi kwamba yule dogo sasa hivi tayari maisha anayo, kumbe hatuna hata yenyewe hapa, sijui naenda kufuturu nini. Umeona, hatuna chochote, sina chochote. Kwa hiyo watu wanisapoti, watu waniendelee tu kuniombea heri na kunitakia heri, kwa sababu sisi wengine tunapambana sio kwa ajili yetu tu, tunapambana, huenda hawajui, lakini nyuma yetu kuna watu wanatutazama sisi kama mifano, yani wanatuombea kwamba kila kukicha yule bwana apate ili sisi tule, yule mtu apate ili sisi mkono uweze kwenda kinywani, unaelewa vizuri. Kwa hiyo watu tu watuombee na watu pia tu watu waendelee kutusupport. Na support ya mtu so mpaka tu aje tu akushike mkono hivi twende studio au twende radio twende TV au labda akupe pesa, hapana. Hata mimi kuniombea dua tu. Sijui labda ananitazama sasa ananiambia yule dogo bwana au yule jamaa afanikiwe. Mimi support tosha.
Nakuuliza swali la sijui itakuwa ni la kizushi ama itakuwa vipi. Mbali na muziki, Hamisi anafanya kitu gani?
Bali na muziki mimi nafanya vitu vingi, lakini huo sio mtu wa kuviweka wazi kila kitu ninachokifanya, kwa sababu
Inawezekana kuna mtu anasema mimi siwezi kusupport kwenye muziki, labda Hamisi akifanya issue fulani, labda kama anafanya issue fulani naweza nikamshika mkono huko.
mimi sasa nafanya vitu tofauti tofauti, unajua. Watu wengi wanaogopa wapendi kuweka wazi, lakini mimi Watu ambao wanajua wanaona kwamba Hamisi anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki. Kwa hiyo watu tu wasichoke kuja kunisupport, watu wasichoke tu kunitafuta. Mimi kwanza sio kwa kufanya nini. Mimi kazi yoyote kwanza naweza kufanya. Yaani mimi nilivyo bro, mimi sinaga aibu. Si uliona ile interview kwangu geto langu nini nini?
Hivi ile ilikuwa Hamisi bwana, ilikuwa kweli ile?
Kaka, mimi sina aibu. Yaani mimi nikuficha kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nikuficha, afu ningekuficha. Kaka, sisi tunakufa, alafu hatuishi milele, unaelewa?
Yeah.
Alafu unaona hivi tunavyoishi? Hii ni historia tunatengeneza kwa watu wengine. Kwa hiyo jitahidi watu historia yako iwe ya kweli, jitahidi historia yako iwe nzuri kwa watu, ili kesho na kesho kutwa hata litakapokufika watu waweze kukusaidia.
Fake fake sana.
Mimi nitasema haya, nitasema eti mimi naishi na mjumba kama huu, naishi hivi akati sina. Ndio maana mimi natofautiana sana na wengine. Mimi niko real sana bro. Yaani mimi kama sina nitakwambia hey, kakaangu mimi sina hiki, sina chakula, sina hela, nisaidie 2000. Mimi sina ile kwamba ping ping nini ukiniona. Yaani kitu sina alafu niseme ninacho. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya wasanii au watu maarufu endapo ikitokea umepata matatizo ndo watu wanajua kumbe kwao ndo pako hivi, kumbe ndo anakaa hapa, kumbe ndo anakula hivi, kumbe ndo analala hivi, kumbe anaishi hivi. Kwa sababu tuna fake tukiamini kwamba tunawavimbia watu au tunaonyesha kwamba mimi usinisogelee, mimi na maisha makubwa. Mimi sina chochote, sina lolote. Yaani nina godoro tu chini.
Wasije wakashangaa mwisho wa siku.
Na godoro sasa hivi tena nina godoro tu pale chini, na godoro langu chini. Ehe. Na nimeongea misumari kwenye ukuta wa mwenye nyumba, nimeweka weka vile vinguo vyangu. Yenyewe nimetoa sonda kama na fumbi fumbi hapa uone.
Yeah, kweli.
Na fumbi fumbi, nimetoa kwenye msumari wa mwenye nyumba nguo yangu nimevaa fresh.
Na kipindi hiki cha mvua sasa pale na kwa maana niliona kipindi kile kwa kipindi cha mvua ukawa unaelezea kwamba
Ndio maana nimechelewa interview nafanya jioni kaka. Lama utoe maji upache mazuri. Kwa hiyo pameingia maji.
pameingia.
Kwa hiyo yani mimi sina ile ni nini, ndio maana mimi naomba watu wafanyaje waweze kunisupport au wanisaidie.
Sawa, naomba nikuulize hili swali ambalo najua unaweza kuwa na majibu mwenyewe, lakini pia wewe mwenyewe labda utakuwa unashangaa. Hamisi ana kipaji. I'm very sure kwamba hata leo ukisema uchukue msanii, ukimchukua hata Harmonize ukamweka kwenye ngoma ya Hamisi, mtu ukisikiliza pale unaona kabisa ni talent zote. Unahisi sasa kwa nini Hamisi yani afiki kwenye ile level ambayo watu wanataka wamuone? Na by the way, kwenye hilo hilo swali pia nataka unijibu kwamba umesema hamna mtu anayekusupport, unafanya tumishe zako mwenyewe binafsi. Hizi kazi tumeona kama ile kazi tayari na video, unawezaje kuhandle mwenyewe binafsi kama hauna management wala hauna mtu ambaye anakushika mkono?
Kwanza ngoja nianze kujibu hapo kwamba kwa nini labda watu wanahisi sifiki pale. Mimi nirejee kusema hapo awali, mimi nilipofika hapa leo sio kwa nguvu zangu, sio kwa mimi ndo mnoma sana, no. Ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Alafu pia watu wanabidi wakumbuke kwamba kwenye kila kitu kuna kitu inaitwa wakati. Wakati mimi wakati. Kwa hiyo wakati wako utakapofika Mungu atakufanya uwe vile atakavyotaka. Alafu pia kuna kitu kingine pia kinaitwa riziki. Kwa hiyo kila kitu kinaenda na riziki na wakati. Kwa hiyo kikubwa tu kumwomba Mwenyezi Mungu, alafu na kujinenea mema kila siku. Mimi nitakuwa shuhuda wa hayo. Kwa mfano kuna kakaangu mmoja anaitwa Mavokali. Mavokali alitoa nyimbo yake. Alikuwa anatoa nyimbo hapo before, alitoa nyimbo, lakini akaja kutoa nyimbo yake ile mapo po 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 po.
Yeah.
Umeona Dayo katoa nyimbo inaitwa mwaka huu, mwaka shu mwaka. Kuna watu mwaka kuforce, kuna watu wengi tu tunaona kwamba wametoa nyimbo zao kali zimeenda.
Mwaka wako force.
Lakini tangu hapo awali walikuwa wanafanya, yani sio kwamba walikuwa wanafanya, wanatoa magoma nini nini nini.
Yeah, kweli.
Lakini utapofika wakati wako utafanyaje?
Shine.
Utashaini. Kafanya collab na Rayvanny, ni msanii mkubwa Afrika unajua. Aya, kaja nani tena Mavokali pia kafanya collab na Rayvanny, kafanya collab na wasanii wengine wakubwa hapa Tanzania. Si umeona? Nani tena? Mimi nakutajia mifano ya new generation, umeona Kontawa, mabraza ambao wamenitangulia, wafanya vitu vikubwa. Kuna nani tena tunazungumzia kina Nacha, unakuta kina nani? Kwani nimalize. Nani tena? Kina Platform, unaona? Wamefanya vitu vikubwa, sijui kina yaani wafanya ngoma na kina Mario ambao ni wasanii wakubwa, kina Chino, wewe unakuwa shahidi ambao unawafahamu vizuri, wamekuwa wakubwa, wamefanya vitu vikubwa. Kwa hiyo kila kitu sio kwamba wao ndo wanajua sana au kwamba wao ndo wanaroga sana au wao tuseme ndo ile a. Wakati wa Mungu riziki yako ikifika Mungu anakupa. Mungu sio mchoyo. Kwa hiyo hata mimi naona bahati nzuri mimi ni watu ambao nishapata bahati kukutana nao mara kadhaa. Naona kadhaa sema, mimi na kwa sababu safi.
Watu wanakuza, bwana sasa wewe unaposti tu wenzako, wewe lini? Naambia
Na una support sana mzee.
wakati kina Bando, unaona kina Bando MC wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo wakati
Okay, kuna watu wanasemaga sawa, tusubiri pia wakati wa Mungu, lakini wewe mwenyewe unatakiwa uforce. Kama hivyo umesema hawa washikaji zako nakuona unawasupport sana. Wameenda na ngoma zao. Huwezi tumia opportunity hapo ukasema bwana kupitia hii ngoma na mimi nipige remix kama Rayvanny anavyofanyaga. Tuondoke.
sasa kufanya remix si makubaliano ya wao wenyewe, unaona ndo wanakuwa na hatimiliki za nyimbo zao.
Okay, ngoja nikuulize labda hivi. Unadhani cycle ya marafiki zako wasanii wanatoa support kwenye kazi yako pia? Kwa sababu wewe naona unawasupport pia.
Mimi nawashukuru, ingawaje sio wote, lakini mimi nawashukuru. Unajua, yani sio lazima unapofanya kitu na wewe upate majibu hivyo hivyo. Yani sio lazima kwamba eti ukimsupport mtu na yeye akusupport. Mimi na support kwa sababu napenda, na mimi na support kwa sababu naamini katika wao. Kwa hiyo sio lazima eti kila mti unaopanda utegemee kivuli au kila mti unaopanda utegemee matunda. Unaweza kupanda mwarobaini kaka. Majani yake machungu, mti wenyewe pia mchungu. Mpaka matunda yake machungu unakuta wakati mwingine. Kwa hiyo sasa mimi na support na mimi nawashukuru, na mimi pia ninafurahi sana kuona mafanikio yao. Mimi naamini tuenda siku moja na mimi Mungu atanikumbuka. Yaani naamini kuna siku pia Mungu kama alipo na Mungu pia kama ananisikia, mimi naombea kheri ndugu zangu waendelee kufanikiwa zaidi, kwa sababu nao pia wana familia na watu wao wengine wa kuwasaidia. Kwa hiyo huenda kuna siku na mimi pia Mungu atanikumbuka, atasema kuna huyu kijana mimi nimpe. Kwa hiyo Mungu kama atanikumbuka siku moja inshallah, lakini pia hata asiponikumbuka, hapa tulipofikia pia sio padogo. Yaani tu kujulikana mtaani sio kitu kidogo. Kuna watu wanajulikana kwa wizi na kwa ujambazi, lakini wanajulikana kwa jambo jema.
Kabisa, yeah.
Kwa hiyo huenda na mimi kuna siku Mungu atanikumbuka na kila kitu kitakuwa sawa. Tusichoke kumuomba.
Yeah. Turudi kwenye mitandao ya kijamii. Instagram yako sasa hivi ina zaidi ya watu kama 70,000 na kitu, eh? Lakini pia TikTok nakuona, nikipita TikTok namuona Bwaka anaimba all the time. Unaona?
Bwana.
Ni talent kubwa. Sasa nataka nifahamu na mimi upande wa pili sasa, kama tunaenda kumaliza siku hapa. Bebe zikutafuti Bwaka? So kwa sauti ile, maana mimi nakufuatilia unapoimbiaga pale.
Mimi mtu wa imani sana shekhe. Unajua mimi na mtu wa imani sana, ndio maana mimi pata mambo ya
Kuna wale watu wanakutafuta wanasema bwana, mimi nataka nikusupport kijana.
umesema bebezi au kunisupport kimziki, mziki sawa.
Bebe ndo hao hao.
Lakini kama kwa njia kwa mahusiano amna. Mimi kidogo ni mtu mwenye imani, mimi ni mtu ambaye mwenye hofu ya Mungu. Na unajua tu nikupe siri moja ambayo mimi leo hata nikwambie nilifikiria siku moja. Unajua watu sisi wenye hofu za Mungu na kuogopa mipaka ya Mungu na kuamini sana katika dini, sisi kufanikiwa tunachelewa sana. Kwa sababu mafanikio yapo kwa watu waliokufuru. Ili na wewe una mafanikio lazima nawe ufanyaje? Ukufuru.
Sasa ndo wengine sio wanasema ndo hivi ulivyoanza unavaa vitopu.
Sasa kuvaa vitopu umekufuru. Hujakufuru bwana, umeona sasa. Kwa hiyo mimi hapo, mimi hapa nilivyo sio mtu wa kuwataka hao watu. Ingekuwa hao watu kaka, mimi kuonyesha DM yangu ni kibao. Yaani ningekuwa naanza Jumatatu mpaka Jumatatu au Jumapili mpaka Jumapili. Lakini ya nini? Haina maana yoyote.
Sasa ni wenzio hapo.
Unafanyaje?
Wao kutafuta.
Sawa, lakini haina maana kwa sababu unajua
Sasa ndo mnasapotiana, wewe unataka support gani Bwaka?
support kwenye mahusiano hapana, lakini kama support kwenye kazi sawa, kwa sababu mwisho wa siku tutafanya, alafu hamna mtu ambaye kaka alipewa tuzo ya umalaya bora au alipewa mtu tuzo kwamba eti wewe ndio unajua sana kufanya mapenzi.
Unaweza ukachili tu kama Harmonize anavyofanyaga. Harmonize unaonaga sometimes akiona mziki wake hataki anajipa break, basi mtaongelea mahusiano yake.
Sasa yule si mkubwa na akashatangulia na akashaona vitu vingi, anajua game nje ndani. Hayo mengine yeye anajua zaidi, lakini kwa mimi bwana mahusiano hapana. Hapana.
Mbona mzungu alichukua nafasi?
Sasa kaka si mzungu. Wewe maokoto vipi?
Kwa hiyo mzungu wewe zingatia sana ukoto wewe.
Wewe maokoto vipi? Sasa yule mzungu kwanza ni mzungu, pili na maokoto, pia kutembea naye ni brand. Sasa wewe uogope.
Ulikuwa na enjoy sana unaonekana.
Sasa mtoto nimemkuta bado hajatumia.
Hivi kwani mlikutana wapi mwanzo?
Mkutana Kigamboni sehemu moja panaitwa KCC, Kigamboni Community Center, ndio nilikutana naye pale.
Ulikuwa umeenda kufanya nini wewe?
Sehemu nilikuwa nafanya mazoezi. Sasa hata hivyo unajua yule kijana nimemkuta bado yaani kama embe nalila mwenyewe kwa chumvi, nimelitoa mtini na chumvi.
Okay.
Kwa hiyo sasa
Ndio kafika fika.
sio kafika fika tu hata hajatumika. Kwa hiyo
Okay.
sasa mzungu hawa mwache mzungu yule kwangu hata sijaelewa mimi studiane ni mbio sana bila kuuliza.
Unapata okoto lako.
Kaka ni mbio sana nyingi sana. Hata akisema tu kwamba vipi Hamisi na mume wangu lakini baki kuwa kama mchepuko ni hapa tu.
Nakubali, siwezi kukataa.
Okay. Turudi kwenye game ya entertainment sasa hivi ya Bongo Flava inavyoenda. Jana usiku tunamuona bosi kutoka pale Clouds Media Group, Joseph Kusaga amewapatanisha kaka zetu bwana Harmonize pamoja na Baba Levo baada ya kesi yao ya kupigana kisa okoto, kama unavyosema okoto unatafuta kwa nguvu, unajua.
Kaka hela anapata kwa nguvu.
Wewe unajisikiaje ukiona amani ya vitu kama hivi, kama unaona Harmonize pia na Diamond hapo juzi kati nao ilikutana.
Walikutana niliona kwenye iftari ile.
Unajisikiaje ukiona vitu kama hivi?
Mimi kwanza nafurahi. Unajua kwanza mimi ni mtu ambaye natamani hata siku moja nije kukutana na mimi namuita mheshimiwa Joseph Kusaga, nije kukutana naye kwa sababu yeye amebeba alama kubwa sana ya mziki wa Tanzania au tasnia ya Tanzania kiujumla. Tunaona kwamba amekuwa na support vijana, amekuwa na support watu tofauti tofauti hata nje ya sanaa ya mziki au uigizaji, na amekuwa kama alama kwa vijana au kwa taifa kiujumla, kwa sababu yeye ndo amekuwa mtu ambaye anaonesha ile kwamba wewe bwana hii sawa hii, bila kuangalia mimi niko upande huu au niko upande ule au niko kwa huku nipo kwa huku. Kwa hiyo ni jambo jema kwa sababu unajua Baba Levo pia ni mtangazaji mkubwa, pia ni mtu ambaye anaaminika katika jamii, anafanya vitu vikubwa katika hili taifa. Pia Harmonize alikadhalika ni msanii mkubwa Afrika na anajua vitu vingi sana kwenye game ndani na nje, lakini pia amekuwa na support. Tunaona leo kuna kina Ibraah tusingewajua bila yeye, kuna kina
Mwaka huu alisema anaongeza wasanii wawili, unajua.
yes, kina Mwenyezi Mungu akibariki, lakini kama nikipata sawa.
Unaweza hujajaribu kwa nafasi yako.
Kwa hiyo tukizungumzia katika pointi hiyo, ni wasanii wakubwa kama Harmonize amefanya vitu vikubwa katika hili taifa. Kwa hiyo swala kuwapatanisha mheshimiwa baba yangu Joseph Kusaga ni jambo jema, na mimi naamini kwamba limependwa na watu wote, kwa sababu ugomvi au tofauti hazina maana. Ukizingatia mwezi mtukufu inakuwa jambo jema sana. Yeah.
Okay. Kitu kingine ambacho nitamani kukuuliza Hamisi, wewe binafsi yako hujawahi kuchukua nafasi ya kusema sasa sikia, jina mimi ninalo sasa hivi, na by the way watu pia ninao ambao wanaweza wakasupport kazi zako na wanakuamini since day one. Haujawahi kuchukua nafasi ya kutafuta watu ambao wanashika mkono watu kwenye muziki, mfano kama ulivyosema baba yetu Kusaga pia ni mtu ambaye anasupport vijana. Anaweza sikusupport kusema okay, wewe njoo sasa nikushikilie, lakini akakupa direction tu kwamba Hamisi, sikia, fanya hivi hivi hivi, muone fulani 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 atakupa nini. Lakini sio tu yeye, kuna watu wengi ambao wapo wanaweza wakatoa direction.
Mimi labda tu niseme kitu kimoja ambacho mimi najua sasa hivi anaangaliwa na watu wengi. Itoshe kusema kwamba kama kuna mtu yote maarufu namfahamu au ananiangalia hapa sasa hivi, akiangalia kwenye DM yake, najua DM zinakuwa nyingi. Hakuna mtu ambaye mimi sijawahi kum-DM. Ndio ujue hicho kwanza, nakupa hiyo.
Acha usiniambie.
Hakuna mtu maarufu taifa hili mpaka nje ya nchi. Mimi kwa DM mpaka wasanii wa Kichina kina Jackie Chan wale kina Donnie Yen.
Ulikuwa unatafuta nini huko?
Kaka, si support tu, huwezi jua bwana. Unaweza siku ya Jackie Chan kaamka vizuri, unakuta anakuambia take airplane come to here to make something well.
Ndio. Pa.
Unakuta mambo kwamba fresh. Kwa hiyo mimi nisha DM karibia watu wote maarufu. Yaani wengi, na kila mmoja huwezi kupata namba yake, na kila mmoja huwezi kupata muda labda kumpigia kusikiliza, labda unampigia yuko busy, labda anafanya kazi, labda yuko sehemu ambayo sio nzuri kupokea simu. Kwa hiyo mimi nishawa DM watu wote. Yaani tu itoshe kama kuna mtu msanii mkubwa au mtu maarufu ana Facebook, ana Instagram, basi ani search tu mimi leo sasa hivi hapa Hamisi hanikosi kaka.
Angalie DM yake leo.
Nishafanya tangu 2010 na ngapi? Tangu 2019, 20, 21. Yaani mimi hata sasa nikishika simu hapa kazi yangu mimi ndio hiyo tu. Nasema tu ipo siku mmoja wao atatokea atasema bwana njoo huku. Kwa hiyo hivyo.